Na wanabunge wote kwa jumla. Kwa majina naitwa Dan, kijana ya FBI, fighting brutality and impunity, na yule kiongozi ambaye mimi naishi kuambia kila siku, yule kiongozi ambaye anaweza komboa hii nchi, yule kiongozi ambaye anaweza funga wa cartels, huyu kiongozi ambaye atashika gavana moja mwizi na MP anyonge is none other than Patrick Osoi. Huyo ndio kiongozi peke yake ambaye anasimama na hii Kenya. Asanteni sana. Nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, nitaanza na hii mada ya Kibagendi na Rigathi Gachagua. Asante sana, Mr. Speaker. Huyu Rigathi Gachagua wakati alikuwa kwa government, government ilikuwa mzuri. Ile wakati ameimpeachiwa kwa sababu ya ukabila, government imekuwa mbaya. Aje sasa? These people is hypocrites. Huyu mtu ni mkabila na ako hapo kwa revenge. Huyu mtu ni cartel. Huyu mtu ni muuaji. Huyu mtu hadi kuna watu kwa familia yake alinyang'anya mali watu wa ndugu yake. Ni kweli ama si kweli? Sasa huyu Rigathi Gachagua, hao ndio the same cartels wamekuja kujificha kwa one term. Na pia hao ni must go. Rigathi Gachagua must go. Nyinyi ni wale wakora ambao mlikuja kujificha one term. Juzi ndio hii tunaona unasema mara umeanza unakandamiza viongozi ambao ulipata kwa one term. Wewe Rigathi Gachagua, kuja polepole. Hawa viongozi uliwapata kwa one term. Sasa watu wachukua oda kwako. Asante. Nataka niingie kwa hii mada ambayo nimesikia watchmen wameenda State House. Mr. Speaker, unajua nimekuja kurealize Ruto, huyo jamaa ako na PhD hadi ya uongo. Huyo jamaa ako na PhD hadi ya usangwenya, ya ukateli. Huyu mtu juzi tumeona ameita wazee wa vijiji. Huyu mtu tumeona ameita mashehe. Huyu mtu tumeona leo ameita watchman. Au watchman amewapea 3,000 3,000. Sasa Mr. Speaker, hii 3,000 ni bajeti yangu ya siku moja. Sasa mimi nataka niulize hao ma watchman nyinyi, hii 3,000 itakusaidia na nini? Na unajua Mr. Speaker, the good thing is that hao watchman ni wale watu wa one term. Walikuwa wametuambia wanaenda kuchukua hiyo pesa kwa sababu ni pesa ambayo Ruto aliiba. Wameenda kuichukua, Mr. Speaker. Wamesema hii pesa ni pesa yao ambayo ilipotea kwa hii serikali ya William Ruto. Wameenda kuchukua pesa yao. Tena wanataka kuchukua pesa yao tena ni vibaya. Ni vibaya kweli wanabunge. Hao watu tunawasupport wachukue hiyo pesa. Na Mr. William Ruto, pia sisi kama watu wa one term tukapa, tulete hiyo pesa pia sisi tukule. Kwa sababu hiyo ni pesa yetu ambayo umeiba. Mr. William Ruto, sisi tunasema hiyo uongo yako tumechoka nayo. Nataka niambie Wakenya, huyu mtu alikuja akatuambia Kenya tuko na kampuni ya kutengeneza simu. Sasa alisema hivyo kuna kampuni ya kutengeneza simu. Hiyo kampuni iko wapi? Kuna mtu anajua mahali iko? Hakuna. Huyu mtu aliahidi ma sub chief na chief tablets. Mimi nataka niulize ma chief na ma sub chief kwa hii Kenya, ni chief mgani ambaye amepewa tablet? Huyu mtu ameahidi wazee wa vijiji tablet ambayo ni tunajua atafanya. Huyu mtu ameahidi hao ma watchman manyumba na masimu. Hiyo vitu ni ukweli mnaona atafanya? Huyu mtu ni nobody, anatupatia zile agenda ambazo anajua hawezi fanya. Huyu mtu ni mtu ambaye amekula mali ya Wakenya, amenyanyasa Wakenya. Na mimi nataka, nimesikia hapa mzee akisema ule mtu ambaye tujenga Talanta Stadium. Mimi nataka niulize Wakenya, tumwona pale Northeastern, pale Wajir, William Ruto ametengeneza stadium, anatengeneza watu stadium worth billions of money, na wale watu hawana maji. Mimi nataka niulize rais wetu, wewe William Ruto uko na akili? Are you normal, Mr. William Ruto? Watu, the people that are suffering because of lack of water, badala ya kuwekea maji unaenda kuwekea stadium. Are you normal, Mr. President? You are not normal. You must go. You and your regime, you must go. Wewe William Ruto, wewe na baraka zako wote TikTok kina Murkomen, Chief Good, you must go. Asante sana Mr.